Mzee wangu, habari yako?
Salama, kwema.
Kwanza kabisa kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Harun Adam.
Bwana Haruni ni shabiki wa timu gani hapa Bongo?
Hapa Bongo ni shabiki wa Mtibwa Sugar, lakini niko mbali na Simba Sports Club.
Kwa mbali, kwa nini sasa kwa mbali eh?
Ni shabiki wa Simba, lakini kwa sababu nimekuwa kwenye mazingira kidogo ya Mtibwa kidogo, ndio maana nimeipenda Mtibwa zaidi. Lakini Simba ndio timu ninayoipenda ukiachilia mbali timu zingine.
Kwa hiyo haina tofauti na yale masuala kama ya uraia pacha yani.
Haina uraia pacha.
Yaani kama shabiki wa Mtibwa na Simba ni kama una uraia pacha fulani wa Mtibwa Sugar.
Simba ni dini.
Okay.
Simba ni kabila. Huwezi kuhama. Kwa automatically ni kwamba kitanzania Tanzania, hata kama utakuwa una mahusiano au unapenda timu nyingine hizi ambazo labda ni asili za tunakotoka na nini, lakini kwenye hizi timu kubwa mbili lazima utakuwa tu na timu yako moja. Naam.
Tuanzie hapa. Leo ni kuna mchezo wa timu yako ya Simba, mchezo wa CRDB Federation Cup dhidi ya Mashujaa Kigoma. Kwanza kabisa kwa namna ambavyo timu yako unaitazama, unatazamia mchezo huu kuwa wa aina gani?
Mchezo utakuwa mgumu kwa sababu ya Simba tumetoka kwenye mashindano ya kimataifa kwenye Champions League, ambapo kwanza tuna muda mfupi tangu tumerudi. Ukiangalia ilikuwa ni mechi za maamuzi ambazo zilikuwa zinatumia nguvu kubwa sana. Kwa hiyo wachezaji kwa namna moja ama nyingine safari pamoja na mchezo uliopita, ambapo Mashujaa wao walikuwa nyumbani wanajiandaa kwa ajili ya mchezo huo. Lakini tukija kwenye hali ya kawaida ya mchezo, mchezo utakuwa mgumu, ila naamini Simba wanaweza kupata matokeo moja kwa sababu ya qualities za wachezaji, lakini pia experience ya mashindano, pia na mahitaji ya timu kuchukua kikombe ama kufikia hatua kubwa zaidi, kwa sababu kwa miaka hii michache timu haijafanya vizuri kwenye kuchukua vikombe. Kwa moja ya makombe ambayo imebaki nayo ambayo inaweza ikalipigania kwa karibu ni pamoja na hiyo CRDB, FA Cup pamoja na ligi yetu. Kwa hiyo mwisho wa siku naweza kusema mechi itakuwa ngumu, lakini bado Simba anakuwa na nafasi kubwa kutokana na sifa hizo za ukubwa wa timu, ukubwa wa wachezaji pamoja na mahitaji ya timu kwa sasa.
Umesema hapo mchezo unaotazamia kuwa mgumu, pengine hasa kwa namna ambavyo umeitazama michezo ya Simba na Mashujaa katika ligi ya NBC Premier League, ugumu hasa unaweza ukawa katika maeneo gani?
Kwa siku za karibuni Simba imekutana na Mashujaa katika raundi zote mbili za ligi. Simba imeshinda mechi zote mbili. Lakini pia kwa sasa kwa mahitaji yaliyopo mchezo utakuwa mgumu. Lakini ugumu huo unatokana na historia ya Simba na Mashujaa. Mashujaa ikiwa iko daraja la pili na chai kututoa sisi Simba kwenye mashindano haya ya. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho kinafanyika kwa Simba katika mchezo wa leo kwa ajili ya kisasi cha mashindano yaliyopita ambayo ishawahi kututoa, lakini pia kwa sababu ya malengo ya klabu kufikia kuwa na vikombe, na huwezi kufikia malengo ya kuwa na vikombe bila kumtoa Mashujaa leo. Kwa ni mechi ngumu, lakini bado matokeo chanya zinakuwa kwa asilimia 70 na Mashujaa nitawapa asilimia zinazobaki. Naam.
Katika michezo miwili ambayo mlicheza na Mashujaa, Simba ilipata ushindi, lakini kukawa kuna maneno kwa mashabiki, pengine kwa aina ya timu kama Mashujaa, ushindi ambao tumeupata hatukuridhika nao kwa kiasi hiko, pengine Simba alitegemea ushindi wa mabao mengi. Kwa namna ambavyo unaitazama kikosi chako kinavyocheza siku hadi siku na namna ambavyo Mashujaa unawaona, pengine mwalimu Benchikha anaweza kaingia na approach gani kwa Simba ili kuweza kupata mabao mengi endapo ikatokea katika mchezo leo?
Possibility ya kupata mabao mengi ipo, lakini tunasahau kwamba mpira wa miguu sio kitu cha kawaida sana, kwamba kwa sababu labda ya ukubwa wa timu lazima utapata ushindi wa magoli mengi. Kinachotakiwa kwenye mashindano ni pamoja na kupata pointi ambazo zinakuwezesha wewe kwenda mbali zaidi. Ukiangalia mashindano kama ya FA ni mashindano ambayo yanahitaji matokeo tu kwenda kuvuka kwenda kwenye hatua nyingine, tofauti na ligi. Kwa hivyo leo kinachoangaliwa zaidi ni kuvuka kutoka hatua hii kwenda hatua inayofuata. Hicho cha kwanza. Lakini kwa ajili ya kupata magoli mengi, Mwalimu Benchikha kwa timu yake ana uwezo wa kupata magoli mengi, lakini kitu ambacho naweza nikakiona kidogo kinaweza kawa ni shida, kama nilivyokuja kusema mwanzo hapo kwamba fatiki ya wachezaji, nguvu walioitumia kwenye mashindano yaliyotoka haya Champions League ilikuwa kubwa sana. Maana yake hata rotation ya kikosi kwa leo lazima itakuwa kubwa, kwa sababu kuna wachezaji watakuwa na fatiki, wamechoka, kuna wengine wamepata injury. Kwa mfano tuna taarifa hizi ambazo zinasema mfano Inonga alipata shida ya kiafya. Lakini kwa leo kitu cha msingi sana kwa Simba ni kupata ushindi ambao utatuwezesha kuvuka kutoka hapa kuelekea mbele.
Kwa namna ambavyo unazungumza bila shaka unaonekana ni shabiki, lakini pia ni mtu ambaye una uelewa mkubwa sana kuhusiana na mpira wa miguu. Sasa hapa nataka unipangie kosi la mnyama Simba. Ikiwa nataka humo ndani pia uniwekee wachezaji ambao unafikiri kwako wewe wanaweza wakapumzika kwa ajili ya mechi ijayo kutokana na fatiki ambayo umeizungumza. Nataka unipangie hapa mfumo ambao mwalimu Benchikha ambao anaweza kaingia nao kwako wewe unaona ni utakuwa ni hatari na unaweza kuwapa matokeo mazuri siku ya leo.
Kabla ya kutaja kikosi ni kwamba mimi binafsi naona kabisa kutokana na uzito wa Simba na Mashujaa, Mwalimu Benchikha zaidi atakuwa na wachezaji wengi atakaowatumia leo ni wale wenye kushambulia zaidi kwa sababu ya ukubwa wa timu pamoja na uhitaji wa matokeo. Kwa maana hiyo ni jinsi alivyocheza na Al Ahly haiwezi kuwa sawasawa na jinsi atakavyocheza na Mashujaa, kwa sababu unapocheza na timu iliyoko chini yako ina maana wewe unakuwa favor zaidi, maana yake hata timu lazima itakuwa inashambulia zaidi. Kwa mimi nafikiri mwalimu upande wa kulia leo ataanza na Israel Kimwenda kwa sababu Shomari alikuwa kama amechoka mechi iliyopita. Si kwamba amechoka kwa maana ya uwezo, lakini ametumika mfululizo sana. Kwa hiyo nafikiri bwana mdogo anaweza akaanza kwenye upande wa kulia, sababu golini moja kwa moja ataanza Ayubu. Na upande wa kushoto tutakuwa na Zimbwe, kapteni wetu, lazima atacheza. Na katikati pale namuona Chemaloni akicheza na Kennedy Juma. Lakini mimi binafsi nilikuwa natamani sana Hussein Kazi akaanza kupewa nafasi sana, kwa sababu namuona na future kubwa zaidi. Kwanza wake, lakini nimeona na alichonacho ni kitu kikubwa sana. Ukitoka hapo pale namba 6, obviously leo lazima tutamtumia Mdhamiru Yasin. Lazima atapata nafasi, lakini akisaidiana na Kanuti pamoja na Ngoma. Pembeni ningependa leo tuanze na mtoto wetu mdogo yule alitoka Mtibwa Sugar, Chasambi. Ningependa angeanza upande mmoja, lakini upande mwingine tukaanza na mzoefu, tukawa na Chama kwamba akawa anacheza ni winga midfield, lakini wakati huo yeye akiwa na role ya kucheza free. Pale juu tuanze na Jobe. Saido ningependa leo apumzike.
Nafasi yake ingie nani sasa?
Nafasi yake ndo nasema Jobe maana yake Chama tunaweza tukamtumia kama namba 10, basi Kibu Denis akatokea pembeni, Chasambi na Kibu Denis akatokea pembeni kwanza kuongeza nguvu ya mashambulizi, lakini pia nachoamini ni kwamba Kibu Denis anatuongezea kidogo vitu vingi uwanjani, japokuwa hafungi mara kwa mara, lakini mimi mchango wake na uthamini sana, kwa sababu timu yetu sisi tuna wachezaji wengi ambao sio wakabaji. Ukizingatia kuanzia namba 6 yetu hatujapata namba 6 wale wa kukaba sana. Kwa tunapokuwa na mtu kama Kibu anakusaidia kukaba na pia kufanya timu pinzani sio na utulivu. Kwa hiyo nikiwa na Chasambi upande mmoja, upande mwingine Kibu, Jobe na Chama, kitu tutakuwa tuko vizuri zaidi kwenye kushambulia.
Michuano hii ya CRDB Federation Cup, pengine ni timu gani hasa ambayo inakupa pressure, ambayo inakutisha kwa mbeleni, ambayo unamuona anaweza akawa ni kikwazo kwa mnyama Simba kushindwa kufanya jambo lake?
Timu ninayoiogopa sana, naiogopa Simba yenyewe. Naiogopa Simba yenyewe. Kwa sababu mashindano ya sisi Simba tuna kila nafasi ya kwanza, tuna qualities ya wachezaji kulingana na mashindano tulionayo. Lakini pia hata mwalimu wetu Alia Benchikha tangu amekuja kuna utofauti wa kitu ambacho amekiinject kwenye timu. Kinachokosekana ni nafikiri ni muda wa kusajili. Atakapopata nafasi ya kusajili wachezaji anaohitaji yeye, inawezekana tutakuwa na kitu bora zaidi. Lakini kwa maana ya kuiogopa timu yoyote kwenye mashindano haya, sioni zaidi ya Simba yenyewe.
Ni muogopi kwa namna yote mtani wako mwananchi anaonekana amepata sare kule kwenye michuano ya ligi ya mabingwa na Mamelodi Sundowns.
Bila kuficha, tukiacha kuzungumza kishabiki, tukizungumzia kwenye bora, siwezi kusema mtani ni timu mbaya, ni timu nzuri. Nikiangalia kikawaida, tukisema ukweli ni kwamba miaka miwili mpaka tunaposema hivi ni moja kati ya timu tayari. Ndio unaweza kuona ni quality, ni timu ambayo iko vizuri. Lakini kwa maana ya kuiogopa, hapana. Mechi zetu za Simba na Yanga zinabaki kuwa kwenye maisha yetu tu ya Simba na Yanga. Mwisho wa siku hakuna anayemwogopa mwenzake, wala ubora wa kikosi huwa hauamui matokeo ya Simba na Yanga. Hiyo inakuwa ni ya kipekee yake.
Kwa hiyo sina hofu yoyote katika hiyo mechi, kama hata ikitokea sina wasiwasi. Kwa hiyo namuogopa Simba zaidi kwenye haya mashindano.
Shukrani sana.
Nashukuru.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.